Mwana has_billion The African Elephant Konde Boy Mjeshi amejikuta akichezea baadhi ya matusi kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali baada ya kufeli kutimiza lile ambalo alikuwa amelitoa kama tamko ama tangazo, baada ya kuambia watu ya kwamba anaenda kuachia ngoma tatu mpigo, ngoma ya kwanza ikiwa inatoka asubuhi, ngoma ya pili ikiwa inatoka saa 7 mchana na ngoma ya tatu ikiwa inatoka saa 1 ya usiku. Aliandika jumbe nyingi kupitia akaunti yake ya Instagram ambazo zilikuwa zinaelezea kwamba anaenda kuachia ngoma, na baadaye akaja kuandika ujumbe ambao unaelezea kwamba alikuwa na watania tu, yani alikuwa na watania kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wana hamu ya kusikia vitus. Vitus. Sasa alichokifanya Harmonize kwa upande wake, cha kwanza ni kuweka hizi posti ambazo zilikuwa zinaelezea kwamba ni kwa namna gani ambavyo ngoma hizo zinaenda kutoka. Ni kwa namna gani ambavyo ngoma hizo zinaenda kutoka. Alisema ngoma ya kwanza itatoka saa 1 kamili asubuhi. Saa 1 kamili asubuhi imeshaondoka na sasa hivi ni zaidi ya masaa 3 yameshapita toka hiyo saa 1 itangazwe, na jinsi ambavyo pia nilikuwa nimerekodi hii video ambayo unaisikia ni zaidi ya masaa 3 ambayo yalikuwa tayari yameshapita. Lakini pia akatangaza saa 7:30 mchana ataachia hiyo ngoma, na ngoma ya tatu itatoka saa 1 kamili ya usiku. Baadaye pia Harmonize akaja kueleza kwamba majibu ya maswali yote yenu yatatoka kesho inshallah. Kama huna bando basi songesha ndugu yangu. Onyo, hizi ngoma hazihusiani na yeyote asiyenijua. Kesho ni siku ya ukweli na wires. If you don't speak Swahili tomorrow is not your day. Breakfast, lunch and dinner. Baadaye aliweza kuendelea kwa kuandika pia ujumbe mwingine ambao ulikuwa unaeleza ni kwa namna gani ambavyo mambo hayatokuwa vile ambavyo alikuwa yeye amepanga, na akawa ametoa pia na ufafanuzi ni kwa namna gani ambavyo vitu vitakuwa vikifanyika. Kwa mjibu wa kile ambacho alikiandika ni kutoa ama kuomba radhi ya kwamba hakutakuwa na chochote, bali ilikuwa ni utani tu, kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wananjana ngoma mpya za Konde African Elephant. Akawa ameandika hivi: "No music my friends," akacheka sana. "I was trying to see how ready you are." Akasema "I can see you in two albums. Will be a global album and will be a Swahili album. It will be a summer global hit." Tarehe 18 mwezi wa 8 albamu mbili nitaachia. Swali ni je, albamu mbili kweli ama itakuwa ni kama kuonesha pia kile ambacho alikuwa amekionesha? Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hilo utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee, lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi. Katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara sita tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana, kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu, kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha, lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote. Lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi nampiga mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Mimi niko tayari muda wowote na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmoja wapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na chote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.